Sura ya 11 mstari wa 3.
Psalms 11, verse 3. The Bible says, "If the foundations are destroyed, what can the righteous do?"
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mstari huu umekaa kiswali, kama vile nauliza swali.
This verse is in a question way. It's just like it's asking,
Kama misingi
if the foundations
ikiharibika,
are destroyed,
mwenye haki atafanya nini?
what can the righteous do?
Sasa swali hili
So this kind of question,
linafaa kujibiwa kwa umakini.
it have to be attempted in attention way,
Ndio maana limekaa kwa maana ya swali,
because it is in question way.
maana yake hapo kunahitaji maelezo ya kina.
It means that it needs more descriptions.
Maisha ya watu wengi unaoyaona,
The life of most of people you see,
matatizo yanaanza kwenye misingi.
problems starts from the foundations.
Tunapozungumzia msingi,
When we are talking about foundations,
hatuzungumzii kukuhusu wewe.
we are not talking about you.
Wewe sio msingi wa maisha yako mwenyewe.
You are not the foundation of your life.
Tunapozungumzia msingi,
When we are talking about foundations,
unazungumzia wale waliokutangulia wewe,
we are speaking about those who preceded you.
na wewe unaweza ukawa msingi baadaye ya wale wanaokufuata,
And you also you will become a foundation after those who will come after you.
lakini wewe hujawa bado msingi,
But you are not till the foundation.
ila ni maandalizi ya msingi wa kesho.
But you are a preparation of the next foundations.
Uko msingi ambao ule msingi wewe umetegemezwa juu yake,
The least foundation of which that foundation you were built for.
na huo msingi ndio unaoamua hatima ya maisha yako,
And that foundation, it decide the destiny of your life.
na huo msingi ndio unaoamua aina ya maisha yako.
And that foundation is what decides the kind of your life.
Kwa hiyo utajua jinsi gani huo msingi una muhimu sana,
So you know how this foundation is very important.
kwamba huu msingi ukiharibiwa,
That if these foundations will be destroyed,
pamoja na kwamba kuna mwenye haki juu yake,
though there are righteous people on it,
bado kuna changamoto sana juu ya yule mwenye haki.
still yet there is problems on those righteous.
Kwa nini? Kwa sababu msingi ndio ulioharibika.
Because the foundation is what has destroyed.
Shida hapa sio mwenye haki.
The problem here is not a righteous people.
Shida hapa ni kwenye msingi wa mwenye haki.
It's on the foundations of the righteous people.
Ndio wewe ni mwenye haki,
Okay, you are a righteous person.
umeokoka,
You are born again.
lakini hapa tunazungumzia msingi
But here we are speaking about foundation.
kwamba wewe sasa ni mpya kabisa katika imani.
That now you are very new in faith.
Ni sasa unaanza kujijenga polepole katika msingi ambaye ni Yesu Kristo.
You're starting building yourself on the foundations of Jesus Christ.
Na Yesu Kristo ni msingi wa maisha yetu mapya,
And Jesus Christ is the foundations of our life.
lakini si msingi wa maisha ya zamani.
But it's not a foundation of early life.
Kwa hivyo yeye ni msingi wa maisha mapya ndani ya Kristo.
So it's a foundation of new life in Christ.
Hashughulikii msingi wa zamani wa maisha ya kwetu,
It's not dealing with the early foundations of our early life.
anashughulikia msingi wa waumini wapya ndani ya Kristo.
It's dealing with the born-again people in Christ.
Sasa sisi au wewe uliojengwa ndani ya Kristo
So you're the one who built on Christ.
umeanzisha maisha mapya
You have established a new life.
na umeweka msingi wako mpya.
And you have put your new foundation.
Sasa unaanza kukua polepole
And you start growing slowly.
mpaka sasa ifike mahali
Till you become
jengo zima lisimame.
a whole house is being constructed.
Sasa hapa kuna mambo ya msingi ya kuangalia.
So here we have got important things.
Kuna msingi wa zamani.
There is early foundation.
Sasa msingi wa zamani ni upi?
The old foundation is what?
Msingi wa zamani ni kule tulikozaliwa.
The old foundation is where we were born.
Tuna wazazi,
We have our parents,
tuna babu zetu, tuna ndugu zetu.
we have our grandfathers, we have also our relatives.
Bado hata pale unapokuwa umeokoka,
Till yet, even where you're born again,
haujatenganishwa na wao,
you have not separated from them,
wawe wameamini au hawajaamini,
whether they are believing or not.
bado ni ndugu zako.
Till yet are your relatives.
Unawaita ni ndugu zako.
You call them your relatives.
Kwa nini unawaita ni ndugu zako?
And why do you call your relatives?
Ni kwa sababu bado kuna misingi ya zamani inaishi,
It's because till yet there are old foundations which are alive.
na hiyo misingi ya zamani
And those old foundations, it needs two things.
inahitaji mambo mawili. Moja, kuvunja.
The first thing
Moja ni kuvunja,
is destructions.
na mbili ni kujenga.
And the second one is constructing.
Kwa sababu huwezi kujenga msingi mpya ndani ya msingi wa zamani.
You cannot build up a new foundation on old one.
Sasa inabidi uvunje msingi wa zamani alafu usimamishe msingi mpya.
So you have to destroy the old foundation, then you construct the new one.
Hii ina maana gani?
And what does it mean?
Ndio wataendelea kubaki kuwa ni ndugu zako,
Okay, they will continue being your relatives.
lakini ufahamu sasa kwamba umeanza msingi mpya kwa Kristo.
But you have to know that you have established a new foundation.
Kazi yako ni kuwavuta wote kule waje ndani ya imani.
Your work is to attract them to come in faith,
Sasa ninyi wote na ndugu zako muingie katika msingi mpya wa Kristo.
with your relatives to enter in a new foundation.
Hapo ndipo ilipo vita,
There is where the warfare starts.
na hapo ndipo ilipo gharama.
And there is where the cost is.
Sasa hapo ndipo panaposumbua
And there is where it challenge
kwenye kuivunja hiyo misingi,
on destructing those foundations so that you build up a new one.
alafu ili uweze kujenga msingi mpya. Sasa
So therefore,
kwenye hii misingi
on these foundations,
kuna mambo muhimu ya kuelewa.
we have got important things to understand.
Unapozungumzia misingi,
When you are speaking about foundations, you are not speaking about houses.
hauongelei majengo, unaongelea elimu fulani ndani ya watu,
You are speaking about a certain knowledge in people.
unaongelea imani fulani ndani ya maisha ya watu
You are speaking about a certain faith in people
ambayo wamejifunza kwa miaka na miaka na miaka,
to which they have learned throughout years.
na imani hiyo ikaweka misingi kwenye maisha yao,
And that foundation has put foundations in their life.
wakahalalisha kwamba hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi.
And now they can know how they have to live.
Sasa hayo mafundisho
And those teachings,
kuyabomoa
to distract them,
ni kazi kubwa sana,
is a biggest work,
kwa sababu iliwekwa na watu wenye mamlaka,
because it was put by authoritarian people.
iliwekwa na mababu.
It was put by grandfathers.
Kwa hiyo watu wanaamini hivyo,
And the people, they believe that
hawako tayari kubadilika.
they are not ready to change.
Hiyo ni misingi,
Those are foundations.
na hiyo misingi kuivunja
And those foundations, to destruct them is very highly costly.
ni gharama. Na hiyo misingi kuivunja
And those foundations to be destructed,
inagharimu vita,
it needs warfare.
ni vita vya kiroho.
It's a spiritual warfare.
Sasa kabla tujazungumzia hii vita ya kiroho,
So therefore, before we speak on this spiritual warfare, there are few things to understand.
kuna mambo machache muhimu ya kuyaelewa unapozungumzia namna ya kuvunja ile misingi.
When you are speaking how to destruct those foundations,
Ukiangalia kwenye Wakorintho
when
wa pili sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 3.
you look on from Corinthians 10,
Mstari wa 3.
10 to verse 3, The Bible says, for thou we walk in the flesh, we do not war or we do not wrestle according to the flesh.
Yes.
Maana ingawa
Endelea, endelea.
For the weapons of our warfare are not carnal, but might in God for pulling down strongholds, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ, and being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled.
Yes. Bas. Okay.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Ndio.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Ndio.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia.
Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho, tukiangusha ngome. Hiyo ndio tunazungumzia misingi iliyojengwa, elimu fulani iliyojengwa kwenye maisha ya watu.
Those are what we call foundations. A certain knowledge which has built on in the life of people.
Amen. Misingi fulani iliyojengwa kwenye maisha ya watu.
A certain foundations built in the life of people.
Sasa hiyo misingi haiendewi tu hivi hivi.
And those foundations, they don't, we do not attack them in your, we might have armors, spiritual armors,
Lazima mtu awe na silaha za kiroho, aweze kufanya vita vya kiroho
so that can fight spiritual warfare,
ili kuiangusha ile misingi.
so that to destruct those foundations.
Kumbuka haya maneno.
You have to remember these words.
Umeokolewa ili kuleta mageuzi.
You were saved so that to bring up revolutions.
Hujaokolewa tu ukae hivi hivi.
You were not saved to sit as you are.
Umeokolewa ili uweze kuleta mageuzi.
You were saved so that to bring up revolution.
Na sehemu mbili muhimu unataka kuzifahamu,
And two important positions you have to understand,
ambayo inakuletea vita kwenye maisha yako
which bringeth spiritual warfare in your life,
na ambayo unataka upigane vita mpaka ushinde,
and what you have to fight spiritual warfare till you conquer is two areas, biggest two areas.
ni maeneo mawili tu makubwa. Eneo la kwanza
In the first area,
ni eneo la kwanza ni kwenye familia.
it is from your family.
Eneo la pili
And the second area
ni madhabahu za kitaifa.
is about international altars.
Kwa hiyo eneo la kwanza ni madhabahu za kifamilia.
The first area is altars or family altars.
Eneo la pili ni madhabahu za kitaifa.
And the second area is in an international altars.
Mtu akishinda kwenye madhabahu ya kifamilia,
When someone conquered from family altars level,
ndio yule yule mtu anayekuja kushinda kwenye madhabahu za kitaifa.
it's the same person who will conquer from international altars.
Mtu anayefeli kwenye madhabahu za kitaifa, za kifamilia,
A one who fell out from the family level altars
ndio huyo huyo mtu anayekuja kushindwa kwenye madhabahu za kitaifa.
is the same person who will fall out from the international altars.
Sasa bahati mbaya wengi hatujui utendaji wa hizi roho.
Unfortunately, most of us, we don't know.
Kwa hiyo hata wakati wa kujaribiwa kwako hujui.
Even when you are being attempted, you don't understand.
Kwa hiyo lazima uelewe utendaji kazi wa kiroho
So you have to understand how spiritual operates in family and in the nation.
ndani ya familia na ndani ya taifa. Haya ndio maeneo makubwa mawili tu.
These are two biggest areas.
Kama ambavyo tuna mwili na roho.
The same we have flesh and spirit.
Vita kubwa vinajikita kati ya mambo haya mawili.
A biggest warfare is dealing with these two things.
Kuna uadui kati ya mwili na roho.
There is an enmity between flesh and spirit, whether spirit to conquer or flesh to conquer.
Aidha mwili ushinde au roho ishinde. Na huku ulimwenguni tuna madhabahu mbili tu kubwa.
And here also in the world, on earth, we have got two altars.
Ni madhabahu ya familia na madhabahu ya kitaifa.
The altars of families and altars of nations.
Lakini namna ya kupigana na hizi madhabahu lazima upigane kiroho.
And the way to deal with these altars, you have to deal with them spiritually.
Na uwe na silaha za kiroho.
And you have to have armor, spiritual armors,
Ujue jinsi ambavyo unaweza kuzipiga hizi roho.
to know how you can deal with these spirits.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtu anayeshinda kwenye madhabahu ya kifamilia
A one who conquer from family altars
anaweza kuwa kiongozi mzuri kesho wa taifa.
can become a best leader of the nation.
Mtu anayeshinda kwenye madhabahu ya kifamilia
A one who conquer from family levels altars.
na mtu anayeshindwa kwenye madhabahu za kifamilia,
And the one who fell out from family altars,
hata kama awe kiongozi wa taifa,
even though will become a national leader,
atakuwa kiongozi mbaya zaidi kuwahi kutokea.
will be very bad leader.
Ndio maana ukimtazama kiongozi yoyote wa taifa
Never happen. That's why when you look upon any national leader
ukaona makosa mengi anayofanya,
and you see most of mistakes which is doing,
unaweza ukafikiri wewe ukipewa hiyo nafasi unaweza kufanya vizuri,
you may think if someone will give you such opportunity, you will do the best.
lakini nakwambia huwezi kufanya vizuri kama huna historia ya kushinda madhabahu ya familia.
But I'm telling you, you cannot do the best if you have not an history of doing best from the family.
Shida inakuja kwenye misingi.
The problem is comes from the foundations.
Ndio maana Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao.
And Jesus said, you will know them by their fruits.
Kwa hiyo msingi ndio unaoamua huyu mtu azae matunda gani.
So the foundation is what decides what kind of fruit someone can bear.
Sio yeye ndiye anayeamua.
It's not oneself who decides.
Nisikilize unielewe.
Listen then, girl, understand.
Kuna vitu unavitamani kuvifikia lakini huwezi kuvifikia.
There are things you are demand to reach up, but cannot reach up them.
Misingi yako ndiyo inayokuamulia,
Your foundations are what decide.
kwa sababu nguvu zako zimejikita kwenye misingi yako
Because your power are in those foundations.
na udhaifu wako umejikita kwenye misingi yako.
And your weaknesses are in that foundations.
Ili uweze kufanya mambo makubwa,
And for you to do a biggest thing,
lazima misingi ipinduliwe,
you might level it your foundations.
lazima mageuzi yaje,
Revolutions might come.
lazima misingi ipinduliwe.
The foundations might be revived.
Ndio maana sasa mitume walipewa jina hili,
That's why apostles were given this name.
wakaitwa wale waliopindua ulimwengu, wamefika mpaka huku.
Those who have revolved the earth have come here.
Hawa watu walikuwa na historia ya kushinda
And those people had the history of conquering.
na waliweza kushinda kwenye misingi.
And they were conquered from their foundations.
Kwa hiyo nguvu yao ilikuwa imejikita kwenye misingi yao.
And their power was from their foundations.
Kwa hiyo kokote walikopita wao waliipindua misingi.
Wherever they passed through, they were conquered.
Lakini ukiona watu wameokoka na wana nguvu ya kupindua misingi,
Though once you see people are born again, but they are not powerful.
shida ni kwamba hawajafanya mabadiliko kwenye msingi wa maisha yao.
The problem is they have never ever done revolutions in their foundations.
Kwa hiyo ni lazima wafanye mabadiliko fulani ya misingi ya kimaisha.
They have to do changes from the foundations of their life.
Sasa nitakupa
So I will give you an example.
mfano wa mtu mmoja
An example of someone else,
ili uelewe maana ya jinsi madhabahu ya kifamilia inavyofanya kazi.
so that you may understand how family altars operate.
Tunamtazama mtumishi wa Mungu Daudi.
We are looking upon the servant of God, David.
Sasa ni mfano mzuri sana wa jinsi madhabahu ya kifamilia inavyofanya kazi na madhabahu ya kitaifa inavyofanya kazi.
It's the best an example of on how family altars operate and international ones.
Alafu kuna mifano ya watu kama Sauli,
And also we have got an example from Saul.
kusimama kwake na kuanguka kwake.
How was stood and how was fallen.
Lakini tunamuona Daudi
And also we see David, how was stood up as an example.
kusimama kwake kama mfano. Tukiangalia kwenye Samueli wa kwanza sura 16,
And when we look from first book of Samuel,
tutaona mistari michache.
the first book of Samuel
Samueli wa kwanza sura 16
16, the first book of Samuel 16,
kuanzia mstari wa kwanza.
From verse 1. The Bible says, "Now the Lord says to Samuel, 'How long will you mourn for Saul, seeing I have rejected him from reigning over Israel? Fill your horn with oil and go, I'm sending you to Jesse, the Bethlehemite, for I have provided myself a king among his sons.' And Samuel said, 'How can I go? If Saul hears it, he will kill me.' But the Lord said, 'Take a heifer with you and say, I have come to sacrifice to the Lord. Then invite Jesse to the sacrifice, and I will show you what you shall do. You shall anoint for me the one I name to you.' So Samuel did what the Lord said and went to Bethlehem. And the elders of the town trembled at his coming and said, 'Do you come peaceably?' And he said, 'Peaceably I have come to sacrifice to the Lord. Sanctify yourselves and come with me to the sacrifice.' Then he consecrated Jesse and his sons and invited them to the sacrifice. So it was then they come that he looked at Eliab and said, 'Surely the Lord's anointed is before him.'"
Imefikia wapi? Namba
Verse 7.
Verse 7.
Yes.
Endelea.
But the Lord said to Samuel, "Do not look his appearance or at his physical stature, because I have refused him, for the Lord does not see as a man sees. For man looks at the outward appearance, but the Lord looks and at the heart. So Jesse called Abinadab and made him pass before Samuel. And he said, 'Neither has the Lord chosen these ones.' Then Jesse made Shammah pass by, and he said, 'Neither has the Lord chosen this one.' Thus Jesse made seven of his sons pass before Samuel. And Samuel said to Jesse, 'The Lord has not chosen these.' And Samuel said to Jesse, 'Are all your men here?' Then he said, 'There remains yet the youngest, and there he is keeping the sheep.' And Samuel said to Jesse, 'Send and bring him, for we will not sit down till he comes here.' So he sent and brought him in. Now he was rude with bright eyes and good looking. And the Lord said, 'Arise, anoint him, for this is the one.'"
Na okay, Bwana asifiwe sana. Si kama amefika namba 13, eh?
Yes.
Haleluya. Tusikia kwa Kiswahili.
Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Saul ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israel? Jaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, Nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana. Akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, "Je, umekuja kwa amani?" Naye akasema,
Kubwa.
Was not an adult.
Kulikuwa na watoto wakubwa
There were other adult children
ambao ukiendelea mbele utawakuta walikuwa mpaka kwenye serikali ya Sauli
When you continue reading, you will see they were in the government of Saul.
na walikuwa na majina makubwa,
And they had great names, but they didn't being chosen.
lakini hawakuchaguliwa. Huyu kijana Daudi
But a young man, David,
alikuwa amechaguliwa
was being chosen and was being anointed.
na akatiwa mafuta na Roho wa Bwana alikuwa juu yake.
And the Holy Spirit was upon him.
Si watu wengi wanazingatia sana jambo,
Not most of people who consider these words, and not most of people who see the importance of this thing.
na si watu wengi wanaona umuhimu wa hiki kinachotajwa hapa. Nasema hivi,
I'm speaking that
nafasi yako katika familia
your position from family level
ndiyo inayokuamulia nafasi ya kitaifa.
is what decides your position in national level.
Nafasi yako katika familia
Your position from family level
ndiyo inayokuamulia ni aina gani ya generation utazaa.
is what decides what kind of generations will you bear.
Si kitu cha mzaha,
It's not a joke thing.
ni kitu kikubwa sana,
It's a biggest thing.
ni kitu kikubwa sana.
It's a great thing.
Nafasi ya huyu
The position of the one
ilikuwa ni mtoto wa mwisho,
was a last born,
ila ni mtu ambaye alikuwa amemfurahisha Bwana.
but was very amazing before God.
Haleluya, haleluya. Kwa nyongeza ni kwamba kuna mambo ambayo hayajaandikwa hapo,
In other words, there are things which had not written here,
ila ningeyajua kwa haraka kama ningeingia kutafsiri.
but I could know them if I could clarify them.
Pamoja na kwamba Daudi alikuwa ni mtoto mdogo,
Though David was a young man,
baba yake pia alimpenda sana,
his father also loved him so much.
na alikuwa ni mtu mwenye tabia ya unyenyekevu na kumsikiliza baba yake.
And David was very humble and listening from his father.
Utaniuliza umejuaje?
You have not asked me how you become to new.
Ingia tu rohoni utajua.
Enter in spiritual realm, you will know.
Sio, umenielewa bana?
I don't know whether you understand thee.
Kama yule mzee Yese ndio alikuwa anatakiwa kuwabariki watoto wake watie mafuta,
If Jesse could bless his children so that anoint them,
angekuwa kwenye mtihani mkubwa sana. Kwa sababu unawezaje kumtia mafuta mtoto mdogo waache watu wakubwa tena majenerali wa jeshi?
it and how can you anoint a young man rather than the adult ones who are general?
Kulikuwa na watu wakubwa pale, lakini aka katoto kalikuwa kako machungani.
There were a great people there. But this young man was pasturing.
Alafu Mungu akatengeneza mpango fulani
And God did a certain plan
ili isiwe Yese ndio anachagua, ila ikatokea kwamba nabii ndio atachagua nani atatiwa mafuta.
so that not just who choose, but a prophet is the one who will choose.
Na jambo hilo likafanyika kwa siri sana.
And that thing was done in secret way.
Sasa nabii akaenda kwenye ile nyumba,
And a prophet went to that house.
na Mungu alivyokuwa na akili hakumchanganya pale,
And the way God is very wise, didn't mix the there.
alimpeleka kule machungani
He took there in pasturing,
ili ionekane wale waliokuwepo ametafutwa nani apakwe mafuta, kakosekana.
so that those who were there was looked someone but didn't found.
Kwa hiyo shughuli ikaanza ya kumtafuta ni nani apakwe, ni nani apakwe, ni nani apakwe.
So a work starts who can be anointed.
Akaja yule mkubwa akasimama mbele, Yaani yeye akijua kabisa, akiamini moyoni mwake, haya mafuta leo nimeyabeba.
And a child came and stood before, believing that today I'm going to be anointed.
Anatokea tu hivi, nabii anaambia,
But the prophet said, no, it's not in that way.
sio hivyo. Mimi naangalia moyo.
I'm looking from heart.
Sasa shughuli imeingia shida bana.
So the work was in challenging.
Nabii anasema hebu kaa kando kidogo kijana.
And the prophet said, you sit aside.
Hebu njoo wewe kijana.
Can you come, you young man?
Kijana mwingine anatokea anasema leo sasa nimeyabeba.
Another young man came. Today I'm going to be anointed.
Anaambiwa sio hivyo.
And was being told, no, it's not in that way.
Mpaka shughuli yenyewe ikaingiwa shida sasa.
Till the challenge entered in that activity.
Hamna mtu.
None of them.
Hamna mtu sasa wa kupakwa mafuta.
None of them could be anointed.
Mzee, hauna mtu kweli, mtu yoyote?
And they asked, elder, you don't have another person to whom we can anoint?
Asema, nina katoto lakini si kakutumainia sana, ni kadogo.
And he said, I have a young man, but it's not someone to trust.
Kako kule machungani.
Is in pasturing,
Hata hakana elimu.
Is not educated.
Akaambia wewe kalete hako hako.
And he said, bring the one.
Hatutakaa mpaka kaje.
We will not sit down till a one comes.
Nabii tayari alishajua kwamba hako ni kafalume.
A prophet knew that David is a king.
Sasa nini kinatokea?
And what is happening?
Kijana analetwa.
A young man was brought.
Baada ya kuletwa, sauti naambia basi ni huyu huyu.
And after being brought, the prophet said, wow, this is the one.
Mtie mafuta. Akatiwa mafuta kijana.
I have to anoint him.
Safari ya ushindi katika familia ikaanza hapa.
A journey of conquest from family level started there.
Japo kwamba ni mdogo,
Though was a young man,
lakini sasa tayari ujue huyu mtu ameshateuliwa,
but already the one was already being chosen,
ana nguvu ya kuipindua madhabahu ya familia ya baba yake.
was very powerful to bring revolutions from family altars.
Je, wewe unaweza kuiangusha madhabahu ya familia ya baba yako?
Are you powerful to falling down the altar of your father?
Nataka nikufundishe kitu chenye akili.
I want to teach you a wise thing.
Ndio unaweza kuiangusha
Yes, you can.
ikiwa umeokoka na una Roho Mtakatifu.
If you are born again and you have Holy Spirit,
Unaweza kuiangusha madhabahu ya baba yako.
you can destroy the altar of your father.
Lakini jambo la kujiuliza muhimu,
But something important to ask yourself,
wewe una nafasi gani kwa baba yako?
what kind of position do you have from your father?
Wewe una nafasi gani kwenye familia yako?
What kind of position do you have from your family?
Wakiitwa familia nzima, wewe ni nani?
When they call the whole family member, who you are, what is your voice in your family?
Sauti yako ni ipi? Je, ni mtu unayesikilizwa au husikilizwi?
Are you obeyed or listened person?
Unaheshimika au unadharaulika?
Are you obeyed or despised from your family?
Si maneno ya kupuuza.
It's not words to despise.
Ni jambo muhimu sana, kwa sababu kama uheshimiki,
It's an important thing. If you're not being respected from family level,
maana yake ni kwamba hata lile unalolipanga litapingwa.
it means that even what you are planning will be rejected.
Haleluya. Ndio maana ukisoma kuna mtu mmoja anaitwa Yefta kwenye Waamuzi sura 11.
There is someone who was Jephthah.
Yefta alikuwa jemedali wa vita, lakini alikuwa amekataliwa na jamii ya Waisraeli.
Jephthah was rejected from the community of Israelite people.
Unakumbuka hiyo story ukisoma?
Do you remember that story of Jephthah?
Sasa wengi wetu wengine tunakuwa tumekuwa rejected, tumekataliwa.
And most of us here, we are rejected.
Pamoja na kwamba umeokoka, lakini hakuna mtu anayekuamini.
Tumekataliwa. Though you are born again, none who trusts you.
Pamoja na kwamba umeokoka, lakini hakuna mtu anayeamini maneno yako.
Though you are born again, no one who trusts your words.
Hakuna mtu anayetegemea mabadiliko yoyote yenye nguvu kwenye familia kutokea kwako
No one who depends change from your or from your generation.
au kutokea kwenye kizazi chako. Oh, ni shida.
It's a problem.
Ni shida.
It's a problem.
Ni shida.
It's a problem.
Sasa ndio maana ikaitwa ni